Tarehe 27 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mume wa msanii au mwanamuziki kutokea lebo ya WCB, na hapa namzungumzia Queen Darleen. Kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kuona Queen Darleen akimuishi mume wake kipenzi kama ambavyo tunafahamu, lakini tukumbuke pia Queen Darleen hakuwa peke yake, ana mke mwenzake ambaye tunamfahamu kwa jina la Sabra Mami the Brand, ambaye anajishughulisha na mambo yake binafsi, mjasiriamali, ana duka lake na nini. Kwa hiyo tumemfahamu hivi, lakini wengi tumemfahamu Sabra kwa kupitia Queen Darleen. Yani baada ya Queen Darleen kuolewa na Isiaka mke wa pili, ndo tukamfahamu Sabra Mami the Brand. Lakini pia Queen amekuwa na desturi ya kusema kuwa yeye hana mke mwenzake, yuko peke yake. Sasa watu walikuwa na hamu ya kutaka kuona Queen Darleen akimuishi kipenzi chake, mume wake, ndo tunavyofahamu hivyo, lakini imekuwa tofauti kidogo kama ambavyo tumezoea. Queen Darleen hakumuishi kabisa mume wake, yani hakumuishi kabisa siku yake ya kuzaliwa ya birthday kama ambavyo nimesema, hakuposti chochote kuhusiana na mume wake kuanzia kwenye Instagram yake, status zake, Insta story yake. Queen Darleen hakushare chochote kile kinachohusiana na mume wake. Na tunafahamu hapa katikati kumekuwa na vute ni kuvute kati ya Isiaka, Queen Darleen pamoja na Sabra. Yani kwa jinsi ambavyo tunaona ni kama vile mapenzi yamerudi kwa Sabra sasa, tofauti na zamani tulikuwa tumeona mapenzi yamezidi sana kwa Queen. Sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, mapenzi yamezidi sana kwa Sabra. Na tunafahamu kuwa Sabra yeye ndiye mke mkubwa wa Bwana Isihaka na wote wamebahatika kupata watoto. Huku Sabra na mtoto wa kike, lakini pia huku pia Queen Darleen na mtoto wa kike ambao majina yao wote ni BB. Kwa hiyo Isiaka ameweza kubarikiwa watoto wawili tena kwa kipindi kimoja. Na ishu hii ya Sabra pamoja na Queen Darleen iliteka sana hisia za watu baada ya vile ambavyo Queen Darleen alikuwa akijishaua na nini. Yani unajua lazima mtu mume wake lazima ajishaue. Kwa hiyo jinsi ambavyo Queen Darleen alikuwa akijishaua kwa kusema kuwa yeye mume wake ni wa kwake peke yake. Alikuwa akimpa majina tofauti tofauti, huyu wa kwangu peke yangu, huyu sijui namuweza, huyu, yani kulikuwa kuna vitu vingi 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 sana. Lakini hiyo ni moja kati ya mapenzi, mtu kumsifia mtu wake au mume wake kwa sababu amemuoa. Lakini sasa imekuwa tofauti na ambavyo tumezoea. Asijaweza kumuona Queen Darleen akimposti mume wake kipenzi kama ambavyo tumezoea, lakini hii imekuja tofauti kidogo kwa Sabra. Sabra ameweza kumposti mume wake mara nyingi, yani mara nyingi nyingi amemposti kwa kumwandikia caption tofauti tofauti. Kwanza aliposti picha akiwa na mume wake kwenye gari, na hii tumezoea sasa hivi wamekuwa wakiifanya sana, mpaka Isiaka kuhusishwa kwamba labda pengine na tabia fulani za kike kike na nini, labda yeye ndo anawachonganisha Queen Darleen pamoja na mke mwenzie. Yani kumekuwa na story nyingi sana, lakini yeye Sabra ameweza kushare picha ama video ambayo alikuwa yeye na mume wake kwa caption ambayo inasomeka sema nini? Nipunguzie raha, napasuka mimi jamani, napasuka, ila ahadi yetu ile ile, siami pembeni ya Sheli. Happy birthday baba yake na Patson. Kwa hiyo kupitia caption hii utaona kuwa sasa hivi huku kwa Sabra kuna mapenzi mengi zaidi, japokuwa mwenyewe Queen Darleen alishawahi kuthibitisha kuwa mume wake anampenda sana mke wake mkubwa kuliko yeye. Watu hawalielewi hilo. Kwa hiyo kupitia hii tumeweza kuthibitisha. Baada ya caption hiyo, baadaye Sabra akaposti video ambayo inamuonesha amempelekea mume wake zawadi. Unaona, amempelekea mume wake zawadi na kisha akaandika caption na kupenda hishi humo, tumeumbwa ili tukosee, tumeumbwa ili tuombe msamaha na tusamee ili tusameane pia. Sasa video hiyo kulikuwa na maneno ambayo yanaambatana kwenye video hiyo, Sabra akiongea kwa kumwambia mume wake kwamba mimi nimekusamea makosa yote uliyoyafanya jana, uliyoyafanya juzi na utakayoyafanya kesho. Kote tulikopita mitihani migumu, kugombana, kukosana, kote mimi nimekusamea mume wangu. Kwa hiyo Sabra ametumia maneno ya busara kwa kumsamea mume wake kupitia siku hii ya birthday, lakini pia sio tu msamaha ambao amemsamea mume wake kwa makosa yote ambayo labda ameshawahi kumkosea na ambayo atamkosea. Ameamua pia kupeleka zawadi. Ameamua kupeleka zawadi zake pale, kuna keki, maua, nini, yani mambo na kishinakisha ambayo haya tuliyazoea kutoka kwa mke mdogo Queen Darleen. Tuliona birthday iliyopita Queen Darleen aliweza kumpelekea mume wake keki ofisini, kumwagia maji, shangwe na nini, lakini kama ambavyo nimesema sasa hivi imekuwa tofauti kama ambavyo tumezoea. Kwa hiyo hii sasa hivi imekuwa kwa Sabra. Kwa hiyo Sabra ametumia birthday ya mume wake kumsamehe, kuongea maneno ya busara, kuongea vitu tofauti tofauti, Lakini mume wake amekuwa ni mtu wa kuitikia tu sawa, inshallah, amina. Amekuwa mtu yani, amekuwa yes, kama ambavyo tulikuwa tunaona Queen DARLEN akifanya kipindi kile, ndio ambacho Sabra sasa hivi anafanya. Lakini pia hakuishia hapo. Sabra aliposti na video nyingine akiwa na mume wake na zawadi zao, akasema kwamba bado zawadi zinaendelea, hawajaishia hapo. Lakini zaidi katika video ambayo aliposti aliandika caption nyingine ambayo inasomeka, na hii ni kwa wote tuliolia na kucheka wote kipindi chote cha kulea mimba yangu. Kama unakumbuka kipindi kile wakati Sabra mjamzito, ndio mapenzi yalikuwa yamenoga kule Isiaka pamoja na Queen DARLEN, yani kule mapenzi moto moto nini, tunasikia tu tetesi kwa Sabra mjamzito, mara Sabra mjamzito wa mimba mapacha, mara Sabra hivi mara hivi, hakukuwa na maelewano kipindi kile. Ndio mapenzi yalikuwa yamenoga mno kwa Queen DARLEN pamoja na Isiaka. Lakini pia kipindi kile ndo Queen DARLEN amejifungua, lakini huku Sabra pia ndo ana mjamzito, ana mimba. Kwa hiyo kulikuwa kuna shamla shamla kidogo. Kwa hiyo yeye kwa upande wake Sabra anasema anawashukuru wote ambao walilia nao kipindi ana matatizo mpaka sasa hivi chote, yani kwa kipindi chote ambacho amepitia magumu, na sasa hivi pia ana furaha, amani yake ya maisha imerudi. Kwa hiyo amewataka watoto walikuwa wakimtakia heri na kuwashukuru kwa yote ambayo ameweza kupitia na kukumpa moyo. Na kama utakumbuka watu wengi walikuwa wakiguswa na namna ambavyo Sabra alikuwa akiishi. Unajua mambo haya ya mke mkubwa na mke mdogo kunakuwa kuna tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa upande wa Sabra kutokana na kwamba Queen alikuwa ni mtu fulani wa kujimwamba fai, tunaelewa nikisema hivyo, kujisifia akiwa na mume wake, kuongea, kuposti. Na kama utakumbuka Queen DARLEN ameshawahi kutuambia kila siku ya Ijumaa huwa anamposti mume wake. Yaani kila siku ya Ijumaa atakuwa anamposti mume wake kumtakia Ijumaa karimu. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Hatumuoni tena Isiaka kupostiwa, hatujamuona hata Isiaka hajawishiwa birthday yake, hatujaona zawadi zozote kutoka kwa Queen DARLEN kwenda kwa Isiaka. Yaani kumekuwa kuna mvutano mvutano huku na huku. Lakini pia Isiaka kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video ambayo ni mke wake amempelekea zawadi na nini, amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwa caption ambayo inasomeka "Thank you so much my wife." Ameposti Isiaka mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram na comments zimekuwa nyingi sana nyingi sana, watu wakimpongeza, wakimtagi Queen DARLEN. Yani maneno yamekuwa mengi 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 sana, lakini tunategemea kusikia chochote kutoka kwa Queen DARLEN siku yoyote. Lakini pia katika birthday ya Isiaka, Queen DARLEN ametumia siku hiyo kuposti posta inayomuhusu kuhusiana na show ambayo anatarajia kuifanya hivi karibuni Morogoro, ambayo ameandaa Mheshimiwa Babu Tale. Kwa hiyo Queen DARLEN hakuposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram zaidi ya show yake ambayo anatarajia kuifanya hivi karibuni tarehe 5 mwezi wa 8 2021. Kwa hiyo tusubirie, labda kwenye hiyo show Queen DARLEN anaweza kusema chochote kuhusiana na issue hii ambayo sasa hivi inaendelea. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram Trendy TV, na kutakia siku njema.